Na tukiendelea kuangalia habari za uchaguzi, miongoni mwa chaguzi zinazoangaliwa sana na wahamiaji hapa Marekani ni ule wa jimbo la Minnesota ambako Ilhan Omar, mhamiaji mwenye asili ya Somalia, yuko ukingoni mwa kuweka historia ya kuwa mkimbizi wa kwanza na mwanamke wa kwanza kutoka Afrika kuingia Congress. Abdulaziz Osman wa idhaa ya Kiswahili ya Kisomali anafuatilia kampeni ya Omar na ripoti yake inasomwa hapa na Mwamoyo Hamza.
Ilhan Omar mwenye umri wa miaka 36 alikuja Minnesota miaka 20 iliyopita baada ya kukimbia vita nchini Somalia na kukaa katika kambi ya wakimbizi nchini Kenya kwa miaka 4. Omar anatazamiwa kumshinda kirahisi mpinzani wake Mrepublican Jennifer Zielinski katika jimbo ambalo lina Wademokrat wengi. Endapo atashinda, anaweza akajiunga katika bunge na mwanamke mwingine Muislamu Rashida Tlaib kutoka Detroit, ambaye naye anatazamiwa kushinda kiti katika baraza la wawakilishi. Omari anasema akienda Washington atapambana na sera za Rais Donald Trump ambaye alianzisha sera za kuzuia watu kuingia nchini Marekani.
These policies are very dangerous. I think they go really against
Sera hizi ni za hatari, nadhani ziko kinyume kabisa na thamani ya taifa hili. Natumai kwenda Washington na watu ambao tuna mawazo sawa na kumwajibisha kwa sera anazoleta za hofu na mgawanyiko.
Do you solemnly swear or affirm that you will support the Constitution and the Constitution of the State of Minnesota, and that you will faithfully discharge the duties of the office?
Ilhan Omari aliweka historia mwaka 2016 alipoingia katika baraza la wawakilishi la jimbo la Minnesota na kuwa Mmarekani Msomali wa kwanza kuwa mbunge katika jimbo hilo ambalo lina idadi kubwa ya jamii ya Wamarekani wa Somali.
the chance of using politics as a tool to create positive change.
Mabadiliko ya kutumia siasa kama chombo cha kuleta mafanikio ndiyo ambayo yamenipa nguvu ya kuingia katika siasa na kupanua demokrasia yetu imfikie kila mtu na kugombea kiti hiki ili kuleta sera ambazo zitasaidia watu.
To move our state.
Katika mwaka ambapo idadi iliyoweka rekodi ya wanawake wanaogombania viti, Omari ametia moyo wanawake wengi Waislamu katika taifa hili, ikiwa ni pamoja na Hodan Hassan ambaye anagombania kiti katika baraza la wawakilishi la jimbo la Minnesota.
The reason why many women are running are two things.
Sababu ya wanawake wengi kugombea ni mbili. Kwanza ni lile vuguvugu la kupinga unyanyasaji wa kingono ijulikanayo kama Me Too. Pili ni Donald Trump ambaye anaendelea na tabia ya kutoheshimu wanawake.
Uchaguzi huu wa katikati ya awamu unafanyika wakati Marekani iko katika mgawanyiko mkubwa wa kisiasa. Hassan anasema wanasiasa wanatakiwa kuleta umoja na kueneza ujumbe unaounganisha watu.